Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mbosso Khan, tuko na Mbosso Khan hapa, yeye pamoja na mpenzi wake Yammi. Kwa sababu za chini chini inasemekana kwamba watu ni wapenzi. Kwa hivyo na mimi natembea nayo hiyo, ni mtu na mpenzi wake. Nimetoka kuletea story. Mbosso aliweza kuposti video kwenye akaunti yake Instagram akiwa na Yammi wanaimba na nini. So kuna video nyingine hapa ambayo inamuonesha Mbosso akiwa pia na Yammi, mahaba kama yote na nini. Yammi kavaa hili linguo la midoli midoli fulani, unajua zile sijui chui huyu sijui nini sijui mbwa sijui nini sijui, lakini Yammi amevaa hili linguo, alafu Mbosso hapa akawa anambeba na nini, basi wanafurahi. Unaona bwana, basi wanafurahi. Wasafi wamepost na kuja kusema kwamba nitadumu naye Yammi na Mbosso, kwa sababu kwamba vita ya unyago na jando hiyo, kwa sababu kwamba sio wengine tutabebana na malaika siku ya mwisho. Manake watu ni wanateseka na mapenzi kweli kweli. So hapa anasema kwamba wako wanasubiria siku ya mwisho kubebwa na malaika, lakini hapa duniani hawana wa kuwabeba. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba so Mbosso ndo ameona atuletee hii ngoma, ni ya kawaida sana bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe Fara, hebu acha watoto unatuharibia. Kwamba wewe Fara acha watoto unatuharibia. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda hawa watu jamani. Mimi nawapenda hawa watu, nawapenda sana. Huyu akaja akasema kwamba, anasema kwamba kwa hiyo unataka kuona komenti inayouliza kuhusu mkono wa Yammi unaenda wapi? Kwa sababu kwamba hawa wajinga wanadeti kweli aisee. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa nilijua ni nyimbo tu. Kwa sababu kwamba hapa sio kushuti wala nini. Hapo ni mtu kasha eti kasha data tayari. Kwa sababu kwamba hadi leo ulikuwa uelewi kwamba Mbosso na Yammi wanadeti. Sasa kwamba nikajua ni kushuti tu, kumbe wanadeti bwana. Kwa sababu kwamba kabisa, maana kazi gani hadi wanabebana hivyo. Anasema kwamba du, au ndo kazi kwamba tena mkiwa, anasema kwamba tena mkiwa nje ya kazi hamshuti. Sasa kwamba hata mimi nimefuata comment kama wewe, labda ushuke chini kidogo. Kwa sababu kwamba nasemaje, huyu yupo kwa Nandy au kwa Mbosso? Kwamba bwana Yammi yupo wapi? Yupo kwa Nandy ama kwa Mbosso? Yupo kote kote. Yupo kote kote. Unajua Yammi watu walikuwa wameanza kusema kwamba amepoa sana na nini. Nandy hampi support. So naona Yammi ameamua kujitafutia support mwenyewe. Ndio hivyo kufanya collab na watu kama kina Mbosso na nini, basi muda wote ni anazungumziwa. So hata kama inawezekana hawadate, lakini ndo hivyo wanapush mziki wao. Kwa sababu kwamba mbona anasema kwamba kashatafunwa tu, kashatafunwa mtu hapo. Anasema kwamba anamjua Mbosso vizuri. Huyu akaja akasema kwamba comment unaoitafuta hata sisi tunaitafuta hiyo hiyo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Yammi anampenda kweli Mbosso. Kwa sababu kwamba everything is love. Kwa sababu kwamba hawa wanatoka kweli hawa. Kwa sababu kwamba du hivi kumbe wako serious ye? Kwamba Yammi na Mbosso kumbe wako serious ye? Mwenye mwingine akaja akasema au amuoni au amuoni na huku. Okay, kwa sababu kwamba kavishe pete aka katoto ka watu, acha tu kukashikashika. Yasa kwamba anashangaa yetu mbona unaisahau kuitaja jamani. Yasa kwamba naona mapema tu umeniwahi. Yasa kwamba sawa bwana, mimi nawapenda watu. Divoice ana roho ngumu sana, yani anashuti hivi, yani kushuti hii video umalize bila ugomvi sio rahisi. So huyu hapa anasema Divoice kwa sababu mwanzo ilikuwa inasemekana kwamba Yammy anatoka na D-Voice. Lakini Yammy akaja akasema yeye anampenda Mbosso. Kwa hivyo watu wanampa pole D-Voice kwamba D-Voice ana roho ngumu kweli kweli. Kama amekubali kushuti, kama amekubali video hiyo imeshutiwa mpaka kumalizika bila ugomvi, ni ana roho ngumu sana. Angekuwa mwingine tayari angekuwa ameshagombana. Huyu akaja akasema kwamba ushazama kwenye mapenzi tena, hata usemaji wa Chesi ushaacha. Huyu akaja akasema kazini kwetu kuna kazi. Kwa sababu kwamba Yammy, tafadhali elewa kwamba uwe unakula bwana, utakuja kuanguka kama unatengeneza tumbo, ndo wache kula jamani. Kwa sababu kwamba hamfiki Januari tarehe za fainali ya Mapinduzi. Huyu akaja akasema pia kwamba kitovu kinashikwa na fundi Kirungi. Anasema kwamba mshaanza kujioda Wahindi. Kwa sababu kwamba hivi huyu Yammy bado yupo kwa Nandy kweli au walishafikia makubaliano na pande zote mbili? Huyu akaja akasema pia kwamba shingo la karafuu, kwamba singo la karafuu ni nzuri mno, huondoa uchovu mwilini, huondoa maumivu ya viungo, taka mwili, nongo zote, misuli kukaza pia. Okay, matangazo haya. Kwa sababu kwamba nyie jamani, mimi singo mwenzangu mnanipa tabu kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo kwenye kudumu naye patoe. Watu wanasema kwamba Mbosso atakuwa na Yammy lakini hatadumu na Yammy. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba ila mama kitovu nyuma hapo hapo kabisa. Ana maana gani huyo? Okay, by the way anasema kwamba Yammy ana kitovu lakini nyuma hapapo kabisa. Maana yake hana wowowo, hana shape, hana makalio. Huyu akaja akasema pia kwamba ngoja matajiri tuingie kati. Huyu akaja akasema kwamba Mbosso ana enjoy kwa sababu kwamba tuwape muda mpaka Krismasi, kwa sababu kwamba ushaanza kuwa mchawi siku hizi mdogo wangu. Yasa kwamba haya matatizo yote kasababisha Barnaba, kwa sababu kwamba hapo kwenye kudumu nacho kwa sababu kwamba Pituzi usike atatujazia uwanja wa Mkapa na wachezaji wake. Tukimchezea huyo mjinga, tukimchekea huyo mjinga. Watu wanamwogopa sana Mbosso Khan kwa sababu ni ana watoto wengi kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba Pitu azinywe sana Yammy kwa sababu akimchekea tu Mbosso basi atamjazia uwanja wa mpira wa Mkapa.